Info Channel. Subscribe now.
Yeah man, peace and love in the fire bliss. Taifa langu kubwa mimi Tanzania, kila napokwenda mimi bado najivunia. Taifa langu kubwa mimi Tanzania, kila ninapokwenda mimi bado najivunia. Karibuni wote, tuishi sote hapa kuna mambo yote. Tanzania, karibuni wote, tuishi sote hapa kuna mambo yote. Tanzania. Yani Daz Baba, Daz Mwalimu. Mwenye umbo namba 8 ananichanganya, toka moyo nasema nampenda sana, au apige rogita majani kama Santana, ili na mimi nimuimbie mama, ye anapokaa mimi napajua. TBC Blood.
E bwana, ni mshikaji kutokea kundi la Nundaz au vibana, anaitwa Daz Baba Tanzaniano, kundi ambalo limefanya kazi miaka 2000 hivi, ilikuwa inakimbiza kinoma noma, akiwepo mwanangu mwenyewe Daz Baba, akiwepo Feruz, Sajo, Larumba, Critic na nini.
Mtanzaniano, yes. Larumba
Mwanangu, washikaji mnawasiliana hawa?
Kama kawaida tunaendelea kuwasiliana na kila mtu kwenye pilika zake. Na mimi niko na Tanzaniano yangu kama kawaida, napeperusha bendera ya mipango ile, niko na Larumba, Limbongo, ndo Tanzaniano, Kaboku from Sweden, you know. Ya tupo hivyo.
Ngoma ambayo inaitwa Kamanda ni ngoma ambayo pia ilipokelewa vizuri sana na ilifanya vizuri. Unafikiri kwa nini?
Ya nafikiri ni kwa sababu ya maudhui yake na ujumbe, kitu tulichokilenga ambacho kipo kila siku na kitaendelea kuwepo, kwa sababu kifo hakuna ambaye atakikwepa. Kwa sababu tumezaliwa, kufa pia ni lazima, lakini lazima watu husikitika kinavyopotea kitu cha msingi, lazima mtu.
Mlifanyia studio za FM Studio na sasa hatuwasikii wakiwa wanafanya project kubwa za mziki na nini. Unafikiri kwa nini sasa hivi imekuja washikaji wapya ambao wanafanya mziki upya na wa zamani kama umepotea hivi kwenye production, najua zile?
Yeah man, mimi nafikiri Mika Mwamba ndo aliweza kutengeneza ile ngoma Barua, Maji ya Shingo na Kamanda, alitengeneza Mika Mwamba. Kwa hiyo Mika Mwamba sasa hivi yuko Finland, hayuko hapa Tanzania miaka mingi sana. Tunawasiliana tu kwenye masimu na social networks. Yeah, lakini siwezi kusema kwamba hafanyi tena kazi kwa sababu bado kuna production nimesikia hata za Madais amefanya. So still najua producer wetu kule bado anafanya kazi na tunawasiliana na tunategemea labda one day mimi nitafanya naye kitu.
Project ambayo ni ya Kamanda, ni album ya Kamanda ilitoka mwaka kama 2000 hivi.
Yeah, ni mwaka 2001.
Ilikuwa na matunda gani mzee?
Matunda ni kwamba kwanza tumeweza kuelimisha jamii, pia ni matunda kwetu, na cha pili sisi wenyewe maisha yetu ilijaribu ile album kutusaidia kushape na kujikeep busy na kuona muziki ni kama ni kazi, kama ajira. Mpaka sasa hivi imekuwa ajira na kwa watu wengi zaidi.
Wewe mwanangu na Feruzi, Sajo pamoja na Larumba, Critics mlikutana wapi kutengeneza familia moja ya Daz Nundaz na historia fupi kidogo? Kwa ufupi.
Yeah, na maana kama maeneo kama Ruaha Galaxy ndio sehemu mara nyingi tulikuwa tunakutana Kimara kule, nafikiri makundi mengi tu ya zamani. Kina Professor J, CC Daz Nundaz, kusema FSG, kina Juma Nature, ya GWM Mazimwi, Kwanza Unit, watu wengi sana tulikuwa tunakutana Ruaha Galaxy. Kwa hiyo nafikiri pia na miungano ya shule tulizokuwepo, kwa sababu mimi nilikuwa JKT na Makongo pia alikuwa kina Sajo nani. Kwa hiyo shule zetu zilikuwa ni shule za kijeshi. Kwa hiyo mara nyingi kwenye michezo, kwenye nini tulikuwa tunakutana sana. Kwa hiyo kajaribu ile kulinganisha vipaji vyetu, tukaona sisi tunaweza tukawa kitu kimoja na tukafanya kitu. As long as mimi mwenyewe nilikuwa tayari nishaanza solo artist, nafanya music toka 94. So ilikuja baadaye miaka 97 ile ndo tunakutana kutana, 98 tukatoa Maji ya Shingo. 99 Barua, Kamanda kama hivyo 2001 ndio ikawa album. Yeah.
Ni kweli kwamba wewe na Feruzi mlivimba baada ya kuwa kama Soul Arts ambao mlikuwa mnakimbiza kinoma kwenye kundi lenu la Nundaz na ndio maana kundi likaharibika?
Hiyo sijui, labda ni usemi wa watu, lakini kwa mimi kama mimi Tanzaniano, it's my crew and I represent my national flag only. So mambo ya mitafaru, no, hell no, mimi siwezi, last siwezi kuvimba na mtu.
Hamkuwahi kuvimba wewe na Feruzi labda?
Yeah.
Na ukaribu wako na Feruzi ukoje time?
Still we talk. Yeah.
Mara mwisho kuongea na Feruzi?
Ni wiki 2 zilizopita. Yeah, tuliongea na nilitoka Bongo Records pale na alikuwa amefanya kazi Bongo Records. Na mimi nikaenda tukajaribu kufanya kitu pale.
So tunaongea yani, ila mimi siendekezi sana mambo ya bifu. Unajua Mtanzania halisi ni peace.
Umekuwa kimya kwa muda mfupi, naweza nikasema mfupi au mrefu kwa mafanzo wako ambao wanakufuatia Daz Baba, baada ya kutoa ngoma ya Hali Sio Hali, ilikuwa ni project ya mwaka kama 2017.
17.
Lakini time hiyo umekaa kimya na sasa umetuita kwamba una project mpya.
Yeah.
Kilichokuweka kimya 2007 wakati tunaona 2017 watu wengi wanatoa project nyingi sana. Mtu baada ya mwezi anaweka ngoma.
Mimi naogopa kutoa nyimbo zenye expire date, ndio maana mara nyingi siwezi kuwa natoa tu kwa sababu ya kushindana na mtu, kwa sababu mimi natoa kwa ajili ya manufaa yangu mimi na familia yangu na washabiki wangu wanaopenda mziki wangu. Kwa hiyo lazima niongee kitu ambacho jamii inakihitaji, ambacho najua kina emphasize, kina mantiki katika jamii yetu ya Kitanzania na kidunia kwa ujumla.
Unahisi hali sio ile ngoma ya Hali Sio Hali imesogea kama ambavyo ulikuwa unatarajia labda?
Ya, kwa mimi nimeona imesogea kwa sababu kile kitu nimekiongea katika wakati ambao upo watu wametaitiwa. Yeah. Kwa hiyo mimi cha msingi nilichojali kwamba message nimeifikisha kwenye jamii na watu nikienda kwenye mashow kwa mfano Arusha huko wapi naona oya oya. Kwa hiyo naona poa. Kwa hiyo sasa hivi nimejaribu pia mwaka huu ndio nimejaribu kuwaletea track inaitwa Karibuni Tanzania, video iko tayari.
Anyway, kabla tuende kwenye project mpya, show ya mwisho kuipiga ilikuwa ni mkoa gani, ilikuwa ni wapi?
Kwa mwaka huu show ya mwisho nafikiri ilikuwa Mombasa.
Kenya.
Yeah, mwezi wa 5.
Ulikuwa nani?
Nilikuwa mimi, nilikuwa Kiokote, wasanii wa huko wengine wa Mombasani, mastaa kule kina Cannibal nani. Yeah.
Wakina Khaligraph alikuwepo?
Khaligraph Jones yeye alikuwa Tanzania kipindi mimi nipo kule. Yeah, anafanya vizuri kwa kule pia watu wanampokea fresh kama si huku alivyo.
Mzee, imekufungulia milango gani? Labda kuna mastaa wengi wako Kenya, wakina Waile, wakina nani wanafanya vizuri. Labda uliwatumia vipi au baada ya kuingia kwenye udongo wao pia?
Yeah, kwa sababu Nairobi mimi nilipita tu, nikashuka Voi Mombasa, ndio nikaenda kupiga kazi. Lakini kwa kule nimetengeneza connection hata na kina Jagwa. Nategemea yani labda mwisho wa mwaka kama nitarudi hivi tena, ina maana kuna vitu vingi naweza nikafanya kwa sababu na wapo washikaji kina Prezo na Aziz nani. Nimejaribu kuongea nao na kujaribu kuweka linki ya Tanzaniano na wao.
Ni kweli kwamba mziki wa Kongo ya kina Ferooz, wewe hapa, Afande Sele, wahenga fulani ambao wamefanya mziki miaka 2000, miaka 90 na ngapi, kwamba sasa wakitoa ngoma zisogei. Kuna ukweli wote?
Sio ni ukweli, labda ni watu jinsi walivyozoea mziki wa pande moja ya shilingi kwamba lazima uimbe mapenzi ndio ueleweke, ambacho sio kitu cha ukweli. Yeah, ambacho mimi nachofikiria hakuna msanii ambaye kama aliweza kufanya vizuri alafu useme atashindwa kufanya vizuri. Si mimi sihesabu hicho kitu na sikioni, ila unajua mtu akitaka kukiua kitu lazima anaanza kupunguza makali fulani. Lakini sidhani kama Afande Sele atoe ngoma sasa hizi hapa kama watu hawataelewa, au Daz Baba atoe ngoma kama hii ninawaletea ambayo unasema Karibuni Tanzania, nimejaribu kuongelea mbuga zetu na wanyama na kila kitu.
Chanzo cha Daz kupotea ni kipi?
Daz nini?
Daz Baba.
Nipo mimi sijapotea.
Labda utoaji wa ngoma zako na mapokeo sio kama zamani Daz. Na maana kuna kizazi ambacho hakikujui.
Labda ni media zenyewe nyingi hazifanyi vizuri.
Zinafanyaje?
Tofauti labda mimi TBC mara nyingi huwa naona kazi wana play all over, hata mikoa ya mbali Sumbawanga wapi nakuwa nasikia, hata nikienda Ngara nasikia, lakini najua ni matunda ya TBC. Yeah.
Labda media zifanyeje?
Amini ajaribu kupromote mziki wa ukweli kuliko huu wa batili, kutangaza sana mapenzi, sidhani kama tutaukomesha ukimwi. Kwa hiyo tukijaribu pia kuangalia kuna vitu vingi vya kuimba. Kuna hata kuimba watoto wanalia njaa, unaweza ukaimba ukazungumzia pesa, ukazungumzia nini.
Lakini zamani mziki ulikuwa unafanya tu pasha, lakini sasa hivi mziki ni kama biashara. Labda utafanya kitu gani ambacho jamii itakielewa haraka na upige hela kwa upande wako? Kwa sababu ndio maana washikaji wamebuni mapenzi kwamba kila mtu anayapenda na ukiimba kuhusu mapenzi atamgusa mtu moja kwa moja.
Kwa mimi sipo kwenye milango yao, mimi nipo tofauti kidogo. Ndio maana nimetaka kujaribu kwamba watu waangalie TBC video ya Karibuni Tanzania. Nafikiri wataelewa. Mimi siwezi bla bla sana.
Na unaionaje mziki wa sasa Bongo Flava sasa ambayo unaiona Bongo Flava 2017, 18 mpaka time hii mwezi wa 9 na Bongo Flava ya miaka hii ambayo ulikuwa unafanya wewe, tofauti yake iko wapi?
Utofauti wao ni mziki wao na mimi na mziki wangu, ndio utofauti kwamba Daz ni Daz na wao wanabaki kama wao.
Mziki una tofauti gani? Yaani mziki, tunazungumzia mziki.
Yo, identity yangu mimi ipo kama Daz, only that I know. Yeah.
Kama ipi?
My style, lyrics, aina ya mziki, genetics ya mziki yangu, labda Kwamba watu wameshazoea roots kama reggae fulani hivi, ukisikiliza feelings za melodies nini niko tofauti. Yeah.
Unaweza kuuponda labda mziki wa sasa kwamba ni mziki ambao unawahi kuchuja kwa sababu gani?
Ah, mimi siwezi kuuponda. Mimi mziki naupenda, kwa hiyo siwezi kuuponda, ila ubunifu ni mchache sana. Ndio maana labda nyimbo zina expire date. Yeah.
Ubunifu kwenye mziki, labda ngoma hiyo na kitu gani ambacho kitafanya msanii aonekane kweli ni mbunifu?
It's only creativity, ubunifu nafikiri ni jinsi ya mastaili. Kwa mfano sasa hivi wanafanana sana staili moja katika ukisikiza siku nzima. Kwanza kuna siku nimewahi kusikiza toka saa 12 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Nisikiza nyimbo tatu tu ndo nikaona ziko tofauti. At least zina message tofauti, lakini zote ni mapenzi.
Ya nani na ya nani? Ya nani na ya nani ambao unaona kuna utofauti?
Nilisikiza kidogo kina Weusi, nikaona kidogo wanachanganya kidogo messages. Alafu pia nikamsikiliza Sugu, yeah, Nature, nikaona kidogo kuna utofauti. Tofauti na mziki ambao kila siku unaumiza masikio. Huu nakupenda, sijui nakutaka, sijui nini. Yaani hapo hapo tu mark time.
Daz, wewe ni msanii ambaye umetoa mchango mkubwa sana kuelimisha jamii. Watu ambao wana matatizo, watu ambao wanahitaji ku advance na nini, na wamefanya hivyo.
Yes I.
Unafikiri wasanii ambao wanachipukia kwenye mziki, upcoming artist, anyway hata kama sio upcoming lakini wametoboa kwenye mziki, labda sio akina Lava Lava, kina Rayvanny, wanatambua mchango wako kama Daz Nundaz, labda kama DAZ BABA?
Ah, hao ni wao, sijui sasa ni wao labda wanaweza kutambua au wasitambue. Ila kikubwa mimi nawakilisha mziki halisia
Labda ukiwatafuta, ukimtafuta labda Ali Kiba ufanye naye collab inakuwaje?
Sharp peace.
Umesha kumtafuta?
Always tupo pamoja mtaani hapa, nafikiri mara nyingi. Yeah, huwa tunakutana nini, lakini bado hatujaongea habari za kazi, lakini inawezekana mimi nikafanya kazi na artist yoyote kwa sababu mimi sibagui, no difference.
Mlifanya kazi pamoja na marehemu Albert Mangwair ya Wife, eh?
Yes I.
Kazi ambayo ulifanya vizuri pia.
Rest in peace homeboy, rest in peace homeboy.
Mazingira yako wewe kukutana na Albert Mangwair na kufanya chemistry moja ilikuwaje?
Ah, ni mazingira ya graveyard, makumbusho kule kwenye makaburi ya vita vya kwanza na vya pili vya dunia. Mara nyingi tulikuwa tunakaa kule kujaribu kureason tu, ndio tulikuwa tunakutana. Ni Kijitonyama kifupi, ndio tulikutana tukaweza kuendeleza harakati na Morogoro pia tulishaonanaga kitambo. Kwa hiyo ikawa kama tumekutana tukaamua tu bwana, dude, let's do something, tufanye kitu fulani hivi tofauti na mastaili fulani hivi ya maragaraga, reggae design design tu. Kwa hiyo tulibunibuni ndo tukaweza kufanya vile.
Taarifa za kifo cha marehemu Mangwair ulizipokeaje kama mchizi wako wa karibu?
Ah, zinisikitisha, yani siwezi zungumza sana kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa close sana. Kwa hiyo nipewa hizo taarifa sikuamini kwanza, sababu mimi nilikuwa nimetoka kwenye show Holiday Inn Zimbabwe, nimerudi nimefika Iringa kuangalia washikaji nini nini, ah, ndo napigiwa simu na kukutana na mdogo wangu, ndo ananiambia best yako amefariki. Ah, rest in peace homie.
Una miss kitu gani kutoka kwa Albert Mangwair?
Real love. Real love.
Mapenzi ya kweli.
Yeah, urafiki wa kweli, yani alikuwa ni rafiki yangu wa kweli, tofauti na rafiki wa plastiki, mtu anakupenda kwa sababu ya kitu fulani, lakini sisi tulikuwa tunapendana, unacho hauna, peace and love.
Mliwahi kufanya kazi pamoja na Fandesele, Elimu Dunia na Mkuki Moyoni, si ndio?
Yeah man.
Kazi ambayo pia ilisogea.
Yeah man.
Na naamini kama sio Mwenga hizi ngoma unaweza ukawa unajiuliza. Ni ngoma ambazo zilifanya vizuri pia enzi hizo. Kuna kipindi mlitofautiana kauli wewe na Fandesele. Ilikuwa na nini na mlimaliza hiyo tatizo?
Ah, mambo yalishaisha. Nafikiri ilikuwa ni mess up tu, kutokuelewa kuelewa huyu anataka nini na huyu anataka nini, lakini kama si marasta tujaribu kukaa tukasema sisi hatuwezi kuwa na difference, tukamaliza.
Ilikuwa tatizo nini haswa?
Ah, ni watu kuprovoke tu, lakini sababu ya maana haikuwepo ya sisi kuwa tofauti. We are peace, hakuna beef lolote kati yetu. Ndio maana unaona hata bado tunawasiliana na bado tunaendeleza harakati.
Na ngoma ya Kamanda ni kwamba P-Funk mlivyopeleka ile idea ikawa ya msiba aliamua kuipiga chini kweli?
Ah, sijui sababu sisi hatukumpelekea P Funk Kamanda.
Kwamba ilianzia kwa P-Funk Majani alafu baadaye
No, hell no, hell no. Ilianzia kwa Mika Mwamba.
sio kwamba P-Funk Majani alivyoona ujumbe ni wa misiba na nini akasema siwezi kufanya, nasikia hivyo.
No, rumors, uzushi tu, hamna kitu kama hicho. Yeah, sisi tulirekodi kwa Mika Mwamba chini ya P Funk akisimamia ile album Bongo Records.
FM Studio.
Yeah, ndo alikuwa msimamizi wa ile album ya Kamanda. Lakini aliyetengeneza ni Mika Mwamba, aliyetengeneza Maji ya Shingo, Barua na Kamanda ndio aliyetengeneza.
Kuna kipindi hapa katikati uliwahi kuzushiwa kifo Daz. Hizo taarifa ulizipokeaje na zilikuumiza vipi?
Najua binadamu tu, lakini nikakumbuka kwamba unapokumbushwa jambo pia inabidi ustuke ukiambiwa hivyo kwamba anytime anything can happen. Na mimi niko Mozambiki, nilikuwa na show kule. Sasa ile kupotea watu wakajua labda huyu jamaa ameshakufa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na peace. Mimi siwezi kuongea sana kwa sababu
Hauwezi kufa bali utaishi. Mwanangu, kuna picha zilisambaa ukiwa na Sister Fei kwenye mitandao ya kijamii muda fulani hivi, kipindi cha katikati, labda tukahisi kuna project kati ya kwako na Sister Fei, mpaka leo kimya.
Ndio sister huyu nishaonana naye nilivyorudi. Ile picha tulipiga, alipigaga muda mrefu sana tukiwa home hapa. Muda mrefu sana, mwaka gani, hata ukiangalia nywele zile zilikuwa fupi sana kwenye hiyo picha. Lakini yeye tukaja tukakaa tukaongea, akasema atahitaji tufanye project. Kwa hiyo tulijaribu kufuatiliana na kusema tunaweza tukafanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado ni yeye tu akiwa tayari tunaweza tukafanya, maana yeye ana mambo mengi, ila mimi always unajua mimi na keep kwenye line zangu.
Kitu gani kinakukera kwenye muziki wa kizazi kipya?
Kinachonikera mimi ni maisha ya plastiki yale, watu wanaishi maisha ya kuact, hawaishi maisha halisia.
Au sio? Mwanangu, na ngoma mpya pia ndo imetufanya tukufate hapa time hii kitaani kwako, au vipi bwana?
Yeah man, yes.
Kando kwanza unaangalia tuko kitaani kwa Daz Baba.
Are you ready?
Hapa ni Tabata Segerea Ugombolwa, si ndio eh?
Yeah, Ugombolwa Nyika Street.
Kwa Mama Nyika. Hapo Ndichi kwa Mama Nyika, hii road inanyosha moja kwa moja mpaka Ugombolwa polisi jamii.
Yeah. Kindich, Kindich.
Ndo hapa kitaa tuko time hii.
Yes I.
Kama unapita hiki kibanda utakuwa unakiona kila siku. Ndo hapa hapa tuko. Mwanangu, kazi yako mpya inaitwa Tanzania eh?
Karibuni Tanzania.
Idea ilikuwaje Tanzania na nini?
Nilijaribu kufikiria kwamba katika vitu vingi nimezungumzia, lakini sijazungumzia nchi yangu. Na katika nchi yangu nitaizungumzia vipi? Nizungumzie vile vitu adhimu ambavyo vipo, mali asili, vivutio, yani ule uthamani wa Tanzania jinsi ilivyo. Kwa hiyo nikajaribu kuweza kuongelea mambo ya madini, kwamba nchi yetu kuna madini, kuna machimbo yenye madini mengi, kuna viumbe ambavyo kama reptiles, amphibians, nini, vyura wale kama wakiansi, nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikajaribu kuzungumzia utalii kwa ujumla, kwamba nakaribisha mataifa mengine waje kutembelea nchi yetu kwa sababu ina mbuga nzuri zenye vivutio na wanyama wazuri ambao katika nchi zingine hawapo.
Naweza kusema ni msanii wa tofauti kufanya kitu ambacho maybe kinawakaribisha wageni kuiona Tanzania yetu. Unafikiri kwa nini wasanii wengi wafanye hizi ngoma za namna hii za kusifia labda Ngorongoro, labda Mikumi, Tanzania yetu nzuri, Kilimanjaro na kadhalika?
Ni kama nimekwambia kila mtu na feelings zake, si unajua? Lakini mimi feelings zangu zimenituma uzalendo sana. Ndio maana unaona hata kundi letu sisi tunawakilisha tu flag tu.
Bendera ya Tanzania.
Hatuna makuu kwa sababu sisi katika kundi letu kila mtu ana kipaji.
Video imechukua kiasi gani? Naamini itakuwa ni video ambayo pia ilikuwa inabidi utembelee baadhi ya maeneo ya kihistoria na nini.
Ya tutembelea kuna Kiganga, tukatembelea huku hii mbuga ya Ruaha, nyingine Eclipse, tukaenda kuchukulia Serengeti, Mikumi, Ngorongoro.
Katikati ya Simba kabisa.
Yeah, zimechukuliwa, utaona ukiangalia fresh, sehemu nyingine mpaka gari ikopo zimenasa hadi kunasa sababu ni chaka. Yeah.
Na video ikatoka out. Pa director nani?
Ni Chidi Bwax na Jackie ndo waliweza kufanya, wako Njombe huko. Ni wasanii wa Njombe huko.
Producer wa ngoma ni nani?
Rox. Anaitwa Rox na baba Kelin ambaye kwa hiyo ni sound ni touch zile zile za kwao.
Ukutamani kufanya kazi labda na P-Funk Majani labda kwa sababu umetoka wote chini?
Mimi producer yote mwenye uwezo nafanya naye kazi. Kwa hiyo mimi na P-Funk na always tutakuwa hapo always, au sio? Tutafanya kazi.
Kwa taarifa nimezisikia kwamba kuna project inakuja na P-Funk Majani, japo unatuficha. Kuna ukweli wote?
Project zipo na tumepanga, lakini siwezi kuzisema sasa hivi. Yeye kama CEO yeye mwenyewe ataongea yeye kama ya project ziko vipi. Kwa hiyo nafikiri kama siku moja mkiweza kumtafuta pale Bongo Records anaweza kaongea mengi zaidi yeye mwenyewe, kwa sababu mimi pia naangalia
Na uko kwenye management time hii Daz Baba?
ya sasa hivi nafikiria bado najimanage mwenyewe kama nilivyoanza music toka long time. Lakini wapo watu wako Ujerumani huko kidogo ndio wananipush push, lakini nafikiri mpaka mwakani
Akina nani hao?
ni Alex. Yeah.
Jana kupushi.
Yeah.
Na unapata ugumu gani
Alex Aboku ambao ni Tanzaniano pia, mshikaji yuko Sweden huko pia tunapigana tag kama hivi.
Kuna ugumu labda kufanya kazi bila management ambayo iko karibu, labda ambayo inajua mazingira ya Tanzania yakoje na muziki unataka nini?
Kwa mimi sio ni tatizo kwa sababu miaka yote mpaka watu kabla hawajanijua niko mwenyewe, mpaka sasa hivi wanavyonijua niko najiendesha mwenyewe. Sijawahi kusimamiwa, sijui kupewa hela na mtu nikafanya mambo yangu, wala mwenyewe na hustle nafanya mambo yangu. Kwa hiyo kama mshikaji wangu huyo tulikutana Kenya miaka mingi, kwa sababu yeye ni Mkenya sio Mbongo. So yeye baada ya hapo tuliishi kule, lakini baadaye akapata uraia wa Ujerumani huko. Kwa hiyo miaka mingi, ndio maana mwaka jana yeye ndio akasema, bwana, inabidi sasa hivi nisimamie project zako tuweze kupiga hatua. Pia makamanda pia wananipa support, peace and love sana. Yeah.
Okay, makamanda kama akina nani?
Nikihitaji msaada wanajeshi wako fiti. Yeah.
Wajeshi wapi?
Basi mwanajeshi yoyote, askari jeshi yoyote.
JWTZ. JWTZ.
Wengi ni masela ambao wanatoa company. Na hapa big up, au sio?
Okay, wana. Maisha ya kawaida mwanangu Daz Baba, kuna taarifa nilipata kwamba babaka alikuwa hataji, marehemu babaka alikuwa hataki ufuge rasta na nini.
Big up Mameni Dolo.
Ni kweli?
Si kweli. Yeye alikuwa hapendi mwanaume usuke nywele, utoboe toboe masikio au jichole chole ovyo bila mpango. Sio maadili yake, lakini urasta ni blessing niliachiwa.
Kuna kipindi ulikata kwenye ile ngoma nafurahi nikimpata. Unajua ulikuwa una rasta pale.
Ile ni miaka mingi nafikiri. Yeah, miaka mingi sana.
Ulikuwa hujaanza kufuga rasta.
No, mazingira yalikuwa mazingira yangu hayaruhusu kuwa na rasta, mazingira niliokuwepo. Kwa hiyo ni mazingira yangu niliokuwepo alikuwa yaruhusu.
Mazingira gani? Nyumbani labda.
Sio nyumbani, sikuwa nakaa nyumbani hapa.
Wapi?
Ni huko nilipokuwepo.
Sio tuambie tu.
Sio kila kitu ni kila mtu ajue, au sio? Yeah.
Mazingira ambayo haruhusu kufuga rasta kanisani.
Sio kanisani.
Shule.
Nimepilika tu.
Shule itakuwa. Mwanangu tuambie kuhusiana na familia yako mzee.
Yeah.
Yupo shemeji labda na watoto wangapi?
Hapana, mimi sina mke. Yeah.
Una watoto kwa hiyo?
Mimi sina mke.
Watoto?
Wapo.
Sasa watoto umepataje bila mke?
Na mzazi mwenzangu, sio mke wangu.
Umepata watoto wangapi mzazi mwenzako?
Twins, sorry.
Watoto wawili mapacha. Wote wa kike wa kiume?
Bright and light, you know.
Okay.
King and queen, so.
Wako darasa ngapi time hii?
La tano sasa hivi. Yeah, in Tanzania, huko abroad huko ni wadogo.
Wanasoma wapi?
Ni hapa Mabibo Jeshini na Maktaba Posta.
Okay. Na labda mzazi mwenzako mnawasiliana nini?
Yes, hata leo asubuhi nimetoka kuwacheki asubuhi. Yeah.
Safi kabisa.
Yeah.
La mwisho kwenye project yako ya Tanzania yetu, si ndio eh?
Yeah, karibuni Tanzania.
Karibuni Tanzania inapatikana wapi na nini?
Amin. Yeah. Watu wakiingia kwenye YouTube channel ya DAZ Baba underscore Daz underscore Baba. Yeah, wanaipata. Nimeitupia humo. Tayari ipo kwenye YouTube, watu wanaweza kuipata.
Audio inapatikana wapi labda kwenye mdundo, mkito na nini?
Yeah, audio zinategemea ni mpaka nifanye contract nao watu kwa sababu siwezi kuwaachia tu. Watu wana download free.
Kuna upigaji nini kwenye hizi?
Wanapiga. Wapigaji wapo.
Sasa sio.
Wizi hawezi kuisha nchi inavyoonekana. Maana la. Wapigaji wapo wezi, wanachoma nyimbo zetu wengine kwenye makompyuta humu. Wapi watu wa copyright society ya kwetu hata wafuatilii. Tukisema tuchukue makompyuta yao hata ni haisaidii. Sasa serikali ingejitahidi.
Ila hii kitu imeanza zamani kumbe.
Toka mziki unaanza watu wanaiba, watu wanajenga, sio wasanii tunakufa maskini, watu wanatia nyimbo kwenye masimu nini. Nyimbo tano mtu anapewa buku. Sasa wakija watu 100,000 mara buku, mtu kishapiga hela ndefu, au sio?
Ila ndefu tu. Mwanangu na mpango wa album, licha kwamba ulitoa album zikafanya vizuri labda la mwisho na nini.
Yeah, mimi siwezi kuacha kutoa album na sasa hivi nafikiria zimebaki track kama 3-4 tu. Nimalize kazi yangu afu nitawatangazia jina la album. Lazima album iwepo kwa sababu nafikiri katika dunia respect ya artist ni kuwa na album. Yeah, so mziki huu wa kusema wa sasa hivi watu kwa sababu wana tamaa tu ya hela, mtu anatoa nyimbo moja, katakata katakata miezi miwili imeisha tena, anasikizia anatoa nyingine, ki-expire tena anatoa nyingine with no album.
Biashara ya album ni ngumu Bongo, kweli?
As kwa sababu imekuwa ngumu kutokana na hatuna, serikali haijaamua kuweka soko special na usimamizi.
Inabidi iweje labda?
Kungekuwa kuna jinsi ya usimamizi wa kuweza kusimamia, yani serikali kama serikali itambue kwamba mziki wetu unaweza pia kuwa kodi Katika serikali. Kwa hiyo angeweza kufungua industry ya kuuza muziki wetu, tofauti na kumtegemea Muhindi ambaye mwisho pia imeshindikana.
mpigaji
Mam GMC tena siku hizi hamna kugonga kopi. Kwa hiyo watu kama Wakenya, unaona ukitembea mataifa mengine wana utaratibu, anakuuliza album yako, I want your album. Kwa hiyo kama unazo CDs basi unauza, kama hauna na back story.
Haina nao mwanangu Daz. La mwisho labda.
Watu naomba waendelee ku subscribe channel yangu YouTube Daz Baba, waweze kuona nyimbo Karibuni Tanzania na nyimbo zingine. Bado mizigo sijajaza mingi, ila nimewachia huo mzigo kwanza, angalau na nchi yangu naye jamani.
Tanzania yetu ya.
Yeah, kizalendo, one flag one nation.
Jamani, huyu ni Daz Baba kama kawaida, Khalid Gangana Info Channel TBC kama kawaida.
Rap fire.
Tumebonga na mchizi huyu kitani kwake, tumemfuata popote pale alipo. Time hii tunatafuta wahenga kwa sababu tumewachoka vijana wapya, si ndio?
Yeah, kia man.
Sasa tunawapenda, lakini tunatafuta wahenga wenzetu ambao pia wameutoa mbali sana mziki wa kizazi kipya.
Tunawapenda. Yeah, reality mara.
So kwenye YouTube unaandika Gangana Info Channel, lakini hii ni sauti ya CEO the Professional Sharpshooter Tingo Mugoa kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Big shout out kwa mwanangu Clement behind the camera. Keep watching. Good man.
Serengeti inanibamba na Seruzi inanibamba.
Good.
Ya Daz Baba, Daz Mwalimu, Kia Tanzaniano, Mibon Rasta, fire. Pum pum.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.